Wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa rais, wabunge pamoja na madiwani. Sasa baada ya kumaliza zoezi la kufanya ujumlishaji na kuhakiki matokeo ya kura kwa kila chama na kwa kila jimbo, vyama vitano vimesaini kati ya vyama vinane vilivyosimamisha mgombea wa kiti cha rais. Kwa mujibu wa sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 143 na kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Tanzania, haizuii mamlaka ya tume kwa chama kutokusaini ili tume itangaze matokeo, ama haizuii tume kuendelea na shughuli zake iwapo kama wakala au mgombea wa chama fulani kutokuwepo. Samahani, ni vyama sita, samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyama sita vimesaini kati ya vyama vinane. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa maelezo hayo, naomba sasa kwa heshima taadhima ni kunyanyua uje utusomee asilimia au kura zilizopata kila mgombea na hatimaye kutangazia mshindi wa kiti cha rais. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jedwali la matokeo ya uchaguzi wa rais. Wapiga kura walioandikishwa 23,161,440. Waliopiga kura 15,589,639, sawa na asilimia 67.31. Kura halali 15,193,862, sawa na asilimia 97.46. Kura zilizokataliwa 402,248, sawa na asilimia 2.58. Matokeo ni kama ifuatavyo. Anna Elisha Mghwira ACT amepata kura 98,763, sawa na asilimia 0.65. Chifu Lutalosa Yemba ADC amepata kura 66,049, sawa na asilimia 0.43. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM amepata 8,882,882,935, sawa na asilimia 58.46. Lowassa Edward Ngoyai CHADEMA amepata 6,072,848, sawa na asilimia 39.97. Hashim Rungwe Spunda Chauma amepata kura 49,256, sawa na asilimia 0.32. Kasambala Janken Maliki NRA amepata kura 8,028, sawa na asilimia 0.05. Kasambala Janken Maliki NRA amepata, narudia hiyo, amepata 428,000 kura sawa na asilimia 0.05. Limo Macmillan Elifasio TLP amepata kura 8,198, sawasawa na asilimia 0.05.
Dovutwa Fahami Nasoro. Namba ngapi? NRA. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP amepata kura 7785 sawa na asilimia 0.05. Nitarudia ile NRA. Kasambala Janken Maliki NRA amepata kura 8028 sawa na asilimia 0.05. Kwa mujibu wa ibara ya 41 kifungu kidogo cha 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, mgombea wa kiti cha urais atatangazwa kuwa amechaguliwa kwa kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine yeyote. Aidha, kwa mujibu wa ibara ya 47 kifungu kidogo cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, mgombea wa kiti cha urais akichaguliwa basi na mgombea mwenza wake atakuwa amechaguliwa kuwa makamu wa rais. Kwa kuwa Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM amepata kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine yeyote, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwa mujibu wa vifungu vya 35E, 35F8 na 81B vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, ninatangaza rasmi matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2015 kwamba: 1. Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2. Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Itafanyika kesho na nitamuomba mkurugenzi atangaze kesho ni wapi na saa ngapi. Lakini hadi hapo, kwa upande wangu, kwa niaba ya tume, huo ndio mwisho rasmi wa shughuli ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda wote baada ya uchaguzi wa siku hiyo. Kama tulivyosema mwanzo, ni kwamba shughuli yote imefanywa kikatiba, imefanywa kisheria, na kila mmoja ni washukuru wote ambao tumeshirikiana nao hadi kipindi hiki. Kwa hiyo nitamruhusu mkurugenzi atutangazie kesho shughuli ya kukabidhi vyeti itafanyika saa ngapi na wapi. Vinginevyo nawashukuru sana, asanteni. Niseme maneno machache ya hayo ambayo nimesema kama ambavyo nilikuwa nafanya mapema. Well, distinguished observers and guests from outside, that brings us to the end of this important last stage of the process we have been having since morning. Just now we have announced the results Of who has been appointed duly as President of the United Republic. That is Dr. John Magufuli and the running mate Samia Suluhu Hassan as Vice President. That basically is what we have been doing, and I take the opportunity of thanking you all, the observers. You have been patient and you have been impartial as well, following the proceedings patiently. And as I said before, the whole proceedings has been conducted in terms of the Constitution and the law. So that is really the end of our proceedings this evening. And thank you for having been with us. Mkurugenzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamishna, ndugu viongozi na wananchi wote mnaotusikiliza, kesho kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, kutakuwa na hafla ya ukabidhi vyeti vya ushindi kwa walioshinda kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na aliyoshinda kiti cha Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Sherehe hizi zitafanyika kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo mnakaribishwa, ni sherehe ya kukabidhi cheti. Baada ya hapo atakabidhiwa serikalini kwa ajili ya shughuli za kuendelea na uapisho. Baada ya kusema hayo, naomba niwakaribisheni kesho. Asanteni sana.
Shughuli nzima ya kutajwa yule aliyekuwa ameibuka mshindi katika urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa ni moja kwa moja tayari tumeshapata matokeo hayo, ambapo Dr. Magufuli John Pombe ndio ameibuka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5, na kesho ndio siku rasmi atakapoenda kukabidhiwa cheti chake akiwa na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na moja kwa moja kuna baadhi ya wa makala hapa waweze kutuambia shughuli nzima hii toka mwanzo mpaka sasa wameizungumziaje.